Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya leo ya tarehe 19 ya mwezi wa pili mwaka 2024, ikiwa tunaongozwa na Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 25 aya 31 hadi 46. Ni vigezo fulani tunapewa ambavyo vitatusaidia ama tuwe upande wa kuume ama tuwe upande wa kushoto. Ni nini kitakachotufanya tuwe upande wa kuume na ni nini kitakachotufanya tuwe upande wa kushoto? Wengi ukiwauliza hili swali watasema ninaenda sana kanisani, nitakuwa upande wa kuume wa Mwenyezi Mungu. Anasema kwamba mwingine ninasali sana, ninasali sana, nitakuwa upande wa kuume wa Mwenyezi Mungu. Mwingine anasema kwamba mimi ni kiongozi kuanzia jumuiya, ni baba wa familia, lakini pia ni kiongozi kanisani, nitakuwa upande wa kuume. Na mwingine anasema kwamba mimi ni maarufu, kwa hiyo nitakuwa upande wa kuume wa Mwenyezi Mungu. Lakini sio vyeo, sio namna yetu tunavyochukua uongozi, sio namna gani tumehudhuria kanisani, tumeimba mara ngapi na tumelala kanisani kwa muda gani. Hapana. Kigezo ni kimoja ambacho leo Mathayo anatuambia. Cha kwanza, umemtendea nini Mungu? Cha pili, umemgusa vipi jirani? Umetenda nini kwa Mungu na umegusa nini kwa jirani? Na ndio maana Mathayo anasema kwamba nilikuwa na njaa ukanipa chakula, nilikuwa na kiu ukaninywesha, nilikuwa kifungoni ukaja kunitazama, nilikuwa mgeni ukanikaribisha. Sasa hayo ndiyo mambo yanayotubagua upande wa kushoto na upande wa kuume, kwa sababu haya mambo yote ambayo yanamgusa mwanadamu ni kazi ya Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu. Kwa hiyo ukijishughulisha nayo kuwalisha wenye njaa, umeshiriki kazi ya kimungu. Ukiwanywesha wenye kiu, umeshiriki kazi ya kimungu. Ukiwapa msaada wahitaji, umefanya kazi ya kimungu. Ukienda kuwatembelea wafungwa, Mungu mwenyewe ndiye anayesema njooni kwangu mnaosumbuka na mnaolemewa na mizigo mzito, walio magerezani na kadhalika. Maana yake umewafungua hata kwa kuwapa faraja, umewagusa. Sasa ukiwakaribisha hata wageni, Mungu mwenyewe alisema kwamba wageni, katika kile kitabu cha Walawi anasema kwamba wageni, wajane na maskini, hao Mwenyezi Mungu atawaangalia kwa jicho la pekee. Sasa ndugu yangu, ukiyafanya yote haya, maana yake umeshiriki kazi ya kimungu, na hakuna hata siku moja ambaye anashiriki kazi ya kimungu Mungu anamuacha. Uwezi ukafanya kazi za bosi, bosi akakutelekeza. Ukifanya kazi ya bosi, bosi atakupenda na atakufanyia promotion, atakupandisha viwango. Na wakaribisha siku ya leo tuwaguse watu, tumpende Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atatupandisha viwango. Asanteni sana, nawatakia siku njema na Mungu awabariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.